Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo tuna topic. Topic ya leo inasema sauti hizi kuu tano za Roho Mtakatifu zina uhakika 100% au asilimia kubwa kukuongoza vizuri kwanza kama wewe hujakomaa sana kiroho kuliko hizi sauti kuu tatu. Sauti hizi kuu tano zinaweza kukuongoza kwa uhalisia na kwa uhakika sana, na Roho Mtakatifu akakuongoza vizuri sana na kuliko sauti hizi kuu tatu. Maandiko yanasema tusiamini kila roho, bali tuzijaribu hizo roho tuone kama zinatoka kwa Mungu. Kumbuka zipo roho nyingi duniani na zinaweza kumwongoza mwanadamu. Kila mwanadamu, kila kikundi, kila madhabahu, kila ukoo, kila miungu ina sauti zake. Sasa usipokuwa makini na sauti, unaweza kuongozwa na joka, kama joka lilivyoenda kumshambulia Hawa likamwongoza kwenye kumwasi Mungu, lakini pia kama joka lilivyotaka kumbadilisha mawazo Yesu Kristo ili alisujudie joka. Ukisoma kitabu cha Mathayo 4:1 mpaka 11, lakini pia na kitabu kile cha Luka 4:1 mpaka 13. Sasa hizi sauti ni za uhalisia na ni za kweli na ni rahisi kuzitambua kwa sababu hakuna platform, hakuna lango la shetani linaweza kuzitengeneza hizi ndoto, ila shetani anaweza kufunuliwa kupitia hizo ndoto. Nikiwa na maana gani? Platform na malango haya ni ya Mungu, lakini shetani na vibaraka vyake na watumishi wake wanaweza kufunuliwa ajenda zao za hatari na za giza kwenye maisha yako. Kwa mfano, ndoto. Hilo ni lango la kwanza la sauti ya Mungu au sauti ya Roho Mtakatifu au sauti ya kinabii ambayo inakupa taarifa juu ya maisha yako. Sasa hii sauti ni rahisi kuijua, si rahisi kuijua kwa sababu wengi si rahisi kuelewa ndoto, lakini tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze, atufunulie, atupe ufahamu wa kuelewa maono na ndoto. Lakini pia hii ni sauti ya Mungu. Anaweza kukuonya juu ya watu, anaweza kukuonya juu ya madhabahu, anaweza kukuonya juu ya watumishi, anaweza kukuonya juu ya ajenda za shetani, anaweza kukuonya juu ya maisha yako mwenyewe, au anaweza kukuongoza katika kusudi lako Mungu aliloweka ndani yako. Lakini pia kuna maono. Maono na yenyewe ni kama ndoto. Kwa hiyo maono yanaweza kuwepo ya wazi au ya kujificha. Lakini kuna ishara za mwilini. Ishara za mwilini labda kuona jicho linacheza hivi au usikie alama fulani kwenye mwili wangu. Ina maana hiyo ni sauti ambayo ni lango linatengenezwa, ina maana na Mungu mwenyewe kwenye maisha yako kama wewe ni nabii. Kwa hiyo unaweza kuona au Mungu anaweza mwenyewe kuwa anakufunulia kama kuna hatari. Lakini pia kuna ishara ya viumbe. Unaweza kuwa unapita. Mimi nakumbuka kipindi niko mtoto au ni kipindi nakuwa, ulikuwa unaweza kuwa unapita sehemu unaona labda panya anapita mbele yako. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo muda mwingine Roho Mtakatifu anakuonya, anakuelekeza, anakufahamisha kwamba labda kuna roho za ukoo zinakufuatilia au roho za umaskini zinakufuatilia. Kwa hiyo kila kiumbe na Mungu anaweza kuletea viumbe tofauti tofauti. Unaweza kuwa kwenye hali fulani, kwenye nyumba yako au eneo fulani, vikaanza kuja viumbe, labda wanakuja labda mende sana, ujua roho za uchafu, labda mijusi, roho za ukahaba. Kwa hiyo unaweza kuona Mungu anaweza kuzungumza. Sasa kadri unavyozidi kuelewa sauti ya Mungu ukaitambua hiyo, na itakuwa wazi na Mungu ataanza kukujulisha. Sasa kuna sauti hizi tatu ambazo si rahisi kuzitambua na kuzitofautisha. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza kuchanganya sauti ya Mungu na ya shetani. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa tayari kumwomba Roho Mtakatifu akutenge na kila sauti yoyote isiyo ya Mungu, ili sauti tu ya Mungu, I mean sauti isiyo ya Mungu, ili sauti tu ya Mungu au sauti tu ya Roho Mtakatifu ndio izidi kuongoza tu maisha yako. Sauti ya kwanza ambayo inaweza kukuchanganya ni sauti ambayo inakuja kwa sauti kubwa. Unasikia Roho anaongea kwa sauti kubwa. Watu wengi wanaongozwa na hizo roho. Unakuta nyingine ni roho za ukoo, nyingine ni roho za majoka, nyingine ni roho za watumishi wa uongo au za manabii wa uongo. Kwa hiyo hizi ni sauti ambazo zinakuja kwa sauti kubwa ya damu na nyama. Hizi sauti sana sana zinakupeleka kwenye kukuchinja, kukuiba na kuharibu. Mwanzoni zinaweza kuja hata na maneno ya Mungu, lakini mwisho wa mwisho hiyo hiyo sauti inakupeleka kwenye uharibifu.
Inakupeleka kwenye kukutenga na Mungu, inakupeleka kwenye kuleta matatizo ya kimwili. Unaweza kukuta unaanza kupata majanga mwilini, au unaweza kuanza kuona vitu vya ajabu vinaanza kutokea, au unaweza kuona unashangaa unaanza kupata hasara, unaanza kuharibika, maisha yako yanaharibika. Kwa hiyo hiyo yote unakuta ni kazi ya Ibilisi. Sasa hii sauti sana sana kubwa ya masauti makubwa makubwa haya, usipokuwa makini yanakuwa ni masauti ya mashetani. Sasa ni lazima uwe makini na sauti hizo. Tena ipo sauti ya pili, ina maana ipo sauti ya ndani. Sauti ya ndani au wazo la ndani au sauti ya moyo. Ina maana ni sauti ya ndani yenyewe iko 50-50, iko 50-50. Kwa hiyo 50 unaweza kuwa ni sauti ya Roho Mtakatifu, unaweza kumsikia Roho Mtakatifu, lakini pia inaweza pia yawe ni mawazo yako binafsi ya moyo au tamaa ya nafsi yako inakuongoza. Kwa kama ni sauti ya ndani lakini inakupa hatia juu ya dhambi ukitaka kutenda dhambi, au inakuepusha na vitu vibaya, jua hiyo ni sauti ya Mungu. Lakini pia Roho Mtakatifu anaweza kukuonya kwa habari ya hukumu, habari ya haki na habari ya dhambi, anaweza kukushuhudia. Lakini sauti kama ni mawazo yako wenyewe au nafsi yako, unaweza kukuta inapingana na sauti ya Mungu. Kwa hiyo yanaanza kukupeleka kwenye njia zisizofaa, yanaweza kukupoteza, yanaweza kukuongoza kwenye uharibifu, yanaweza kukuongoza katika njia isiyompendeza Mungu. Na haya yote yanakuwa yanakupeleka kwenye misingi ambayo si sauti ya Mungu. Sasa sauti ya tatu ni sauti ya unabii. Unabii wenyewe ni sauti, inaweza kuwa ya Mungu au ya shetani. Si kila unabii unatokana na Mungu. Lakini pia na ishara, si kila ishara inatoka kwa Mungu. Si kila uponyaji unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo hizo ni sauti pia kwenye unabii, ishara, miujiza na maajabu. Ina maana si yote yanatoka kwa Mungu. Ndio maana hata wachawi wana ishara, hata waganga wanawaponya watu. Kwa hiyo hata watumishi wa uongo wanaponya watu, wanaonesha ishara, wanatoa unabii. Kwa hiyo kwenye unabii ina maana bado ni 50-50. Je, ni unatoka kwa Mungu au ni unatoka kwa shetani? Ndio maana kama uko kwenye madhabahu, jifunze kuuliza Roho Mtakatifu au jifunze kumsihi Roho Mtakatifu akufunulie. Je, kanisa ulilomo linaongozwa na Roho wa Mungu? Yule mtumishi anaongozwa na Roho wa Mungu? Roho inayokuongoza pale madhabahuni ni Roho wa Mungu, kwa sababu hata roho za mashetani zinaweza kuongoza. Hata roho za mashetani zipo makanisani. Ndio maana maandiko yanasema siku za mwisho watatokea manabii wa uongo, na hata watu ambao ni wateule wa Mungu wataweza kudanganyika. Kwa hiyo jifunze, elewa, tambua haya, ili kama wewe una kiu ya kumtumikia Mungu au unahitaji kutumika na Mungu kwa viwango vikubwa na unataka uwe mwaminifu kwa Mungu wa kweli, lakini pia kama una lango la kinabii, wengi wanaoharibiwa, wanaofuatiliwa, wanaoweza kuteswa na kuumizwa ni manabii wenye lango la kinabii, kwa sababu wale ni lango la sauti. Sasa sauti yoyote inaweza kuja usipoweza kujua na kufahamu na kuelewa. Ndio maana wengi walikuwa na malango ya kinabii, lakini walipokuwa hawajui waliongozwa na mashetani. Leo wengi ni waganga, wengi ni wachawi, wengi wako chini ya mateka ya watu, wako wanaongozwa na watu, wengine wamefunguliwa, wamekuwa Freemason, wengine sasa si kusema wote. Kwa hiyo ndio maana unatakiwa uwe makini kufata neno, uwe makini kuwa busy na Mungu na kuwa serious na Mungu, uwe makini kutomwamini mwanadamu kirahisi mpaka umsihi Roho Mtakatifu akuongoze na uweze kujitenga na roho yoyote isiyo ya Mungu, na unamsihi Roho Mtakatifu kabisa na kukataa kila sauti yoyote isiyo ya Mungu na kumwomba Roho Mtakatifu yeye mwenyewe akuongoze, na hapo ndipo utaweza kushinda kila maongozi yasiyo ya sauti ya Mungu. Hususan ni wale ambao nawaambia hawa ni wale ambao wanasikia sauti, wale ambao wanaweza kuwa ni lango la sauti. Sauti lazima uwe makini kutofautisha, na ndio maana unatakiwa uongozwe vizuri sana na neno na uongozwe vizuri sana na Roho Mtakatifu katika kusoma neno lako na kuongozwa. Ila ukiwa chini ya madhabahu au watu fulani, huwezi ukajua wale watu wanaongozwa na roho gani. Ndio maana lazima umuombe Roho Mtakatifu akufunulie juu ya wale watu. Je, ni watumishi wa Mungu wa kweli au wa uongo? Sasa Roho Mtakatifu wengi amewapa ushuhuda kupitia ndoto, maono, akiwaonya juu ya watu fulani, madhabahu fulani, watumishi fulani au watu fulani, lakini hawakusikiliza mpaka walipowekwa mateka na kuwa watumishi wa watu fulani au wa mashetani fulani au wa majoka fulani. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.